Shirika la Options linalenga kuwapa suluhu wanafunzi wanaoazimia kuendeleza elimu ya juu katika nchi mbalimbali duniani kwa kuwapa mwongozo unaofaa kupata nafasi katika vyuo hivyo. Akizungumza wakati wa maonyesho ya elimu ya Australia yaliyofanyika jijini Nairobi, mkurugenzi wa shirika hili Ellen Maria alitaja furaha ama alisema alionyesha furaha yake katika kuwapa Wakenya fursa za elimu nchini Australia. Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika hili wa chuo kikuu cha Murdoch Australia, John Muturi, alitaja umuhimu wao wa kuwasaidia wanafunzi kujiandikisha na mipango hiyo ili kuhakikisha wana ujuzi kamili wa jinsi ya kufanikisha ndoto zao za kusoma ughaibuni.
When a student comes to us, sometimes they are just blank. They only have their qualification. They have this idea, they have this dream that one day they'll go and study in a country like Australia or even New Zealand or even sometimes UK or Canada and US, where we also help students. But we are mainly very focused and our biggest expertise is with Australia. So when they come, we guide them through the programs that they want to study.
Students who come to study in Perth get 3 years post-study work permit, which means they study for a specified number of years, and then the government of Western Australia gives them a post-study work permit, basically to build their experience once they finish studying, and also to make some income.
The reason as to why I chose Australia, it's because it's number one ranked with best high education, and I applied to go to Edith Cowan University based in Perth to pursue a Bachelor of Counseling Psychology as well, and I'm hoping for the best.
I decided to come today and listen to what they have for us, and for sure I've been able to see two people who've been able to guide me on the courses that I can do concerning being that I've done Bachelor of Arts in UN. I finished in 2022, so they'll be able to guide me on the course that I'm going to pursue, that is Masters in Australia.
Tuangazie.